Kwa jina lako Aziza ndilo ninaanzilia, nataka kuwauliza ndugu zangu insia, nini kinawapumbaza kwetu kutokuingia? Ni nini mwakingojea kumpokea Masihi? Kipi kinawazuia? Giza linawazuia, mwatabika na dunia kweli kutoijalia, mpaka mnazamia mbizi kujipigilia. Ni nini mwakingojea kumpokea Masihi?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi naitwa Bwana Ali Moto kutoka tawi la Nachingwea mjini. Tupo na mwendelezo wa vipindi vyetu vya mahojiano vya baadhi ya Waahmadia waliopo katika tawi hili la Nachingwea. Leo hapa tuko na mwalimu wetu, mwalimu wa tawi la Nachingwea. Huyu ni mwalimu miongoni mwa walimu wa jamati waliojiunga na sio wazawa ndani ya Jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba mwalimu utueleze historia yako, jinsi ulivyojiunga, mahubiri uliyapata kutoka kwa nani mpaka kafikia hatua ya kujiunga wewe, aidha alijiunga wazazi wako, basi ilibidi ndio utupe historia yako kwa ufupi ama kwa urefu ili tuweze kujua.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuniwezesha kunipa afya njema na kuweza leo hii kuzungumzia historia yangu kabla na baada ya kujiunga katika jumuiya hii tukufu ya Waislamu Ahmadiyya. Jina langu naitwa Mwalimu Ramadhani Abdu Migaramingi, ni mwenyeji wa Morogoro na nimezaliwa mnamo mwaka 1985 mwishoni, kwa maana mnamo mwezi wa 9 wa mwaka 1985. Kwa hakika mama yangu au baba yangu alikuwa ni Muislamu wa kawaida na mama yangu alikuwa ni Mkristo ambaye kwa hakika katika maisha yao waliokuwa wanaishi kama mume na mke, tuliweza kupatikana kupitia baba huyu na mama yangu watoto watano, kwa upande wa mama moja baba moja, na kwa upande wa baba tupo watoto sita. Na nikichukulia kwa upande wa baba tuko watoto sita na mimi ni mtoto wa tatu katika kuzaliwa. Lakini ukija kwa baba moja mama moja tupo watoto watano, nami ni mtoto wa tatu kuzaliwa. Kwa baba ni mtoto wa nne kuzaliwa na kwa mama ni mtoto wa tatu kuzaliwa. Kwa hakika wakati ambapo mzee wangu au baba yangu mimi mzee Abdu Ramadhan alipokuwa katika au alikuwa na mdogo wake ambaye alikuwa anaitwa Jafari Ismail, ambaye huyu tayari alishajiunga na jumuiya Waislamu Ahmadiyya mapema katika wilaya ya Mkuyuni au katika tarafa ya Mkuyuni. Na hivyo baba yangu huyu wakati anamtembelea mdogo wake, kwa hakika naye aliweza kufikishiwa ujumbe huu wa jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya na mdogo wake, na yeye pia alivutika na ujumbe huu na mafundisho ambayo aliyokuwa akielezwa na mdogo wake Bwana Jafar Ismail. Na yeye naambiwa, kwa sababu wakati huo alipojiunga, kwa hakika mimi nilikuwa ni mtoto mdogo, na kwa vile mama yetu aliyezaa naye alikuwa anakaa eneo lingine, kwa maana ndugu wa upande wa baba walikuwa wanapatikana katika tarafa ya Mkuyuni, ilhali mama yangu alikuwa anapatikana katika kijiji kimoja kinachoitwa Barani, maeneo ya Mvua, kama unaenda Dutumi. Kwa maana kuna umbali hapa kutoka Mkuyuni mpaka Barani ambapo kuna familia ya mama yangu. Na hivyo sisi watoto tulikaa muda mwingi kwa upande wa mama, kwa maana kule ambapo baba alipozaa na mama basi alituacha kule na yeye alikuwa akitembea. Na tumekuja kupata historia hiyo kwa maana baba yangu pia alijiunga katika jumuiya hii ya Waislamu, lakini kwa baadaye aliweza pia kulitadi, lakini mpaka mwisho wa mauti yake alirudi katika jumuiya hii ya Waislamu wa Ahmadiyya. Na hivyo mnamo mwaka 1993 baba yangu huyu na baba yangu mdogo ambaye alimuhubiria ili aingie katika jumuiya hii ya Waislamu wa Ahmadiyya waliweza kufariki wote kwa pamoja. Na kwa hakika baba yangu ndiyo aliyekuwa anaumwa na alienda kwa mdogo wake kwa ajili ya kupata matibabu, kwa maana alitoka kule barani ambapo alikuwa anaishi na mama yangu ambayo sisi alituacha kule, na yeye alikuja Mkuyuni ambapo sehemu moja inaitwa Mkami, ambapo kwa mdogo wake Jafari Ismail kwa ajili ya kuuguziwa, kwa maana alikuwa na matatizo ya kimeo. Na cha ajabu, kwa maana kule alipokwenda kuuguziwa, basi kwa hakika Mwenyezi Mungu aliweza kuwafisha baba yangu mzazi na baba yangu huyu mdogo katika siku moja, na kwa hakika walizikwa katika sehemu moja. Hiyo ilikuwa ni mwaka 1993, wakati huo mimi nikiwa bado mtoto mdogo, na kwa kuwa kule ambapo kwa upande wa mama nilipokuwa ilikuwa ni sehemu ambapo kana kwamba ni porini, na kwa hakika ni vijijini sana. Kwa hakika hali ya upevu ya fikra zangu moja kwa moja ilikuwa haijanasa mambo kadhaa wa kadhaa kuhusiana na marehemu baba yangu. Na hivyo baada ya kufariki sisi tulipewa taarifa kule, au tulipokuwa kule kwa mama, kusema kwa maana baba yenu amefariki. Na kwa kuwa mama yetu hakuwa na uwezo wa kuweza kutulea sisi sote, hivyo marehemu baba aliacha wasia kwa ndugu zake mbalimbali, kama yeye atakufa hakupenda watoto zake kuishi katika mazingira ya upande ule wa mama, kwani ni mazingira ambayo kwa hakika hayana mwongozo wowote wa kidini, kwa maana upande ule, kwa maana kama nilivyosema mamangu mimi ni Mkristo, na kwa hakika pande za kule zilikuwa imani yao ni ya hiyo, na walikuwa wanafanya hasa itikadi za si za kidini, pengine itikadi za kikabila, kwa maana ndio zilikuwa zimeshamili katika mambo ya mila.
Mambo ya mila.
Hivyo mzee wetu baada ya kuona hali ile aliweza kutoa wasia kwa ndugu zake, na hivyo alivyofariki mwaka 93, mimi nilibahatika kuchukuliwa na baba yangu mkubwa ambaye anaitwa Mzee Awadhi Maulidi Makala, ambaye kwa hakika alikuwa anaishi katika wilaya ya Turiani, kijiji kinachojulikana Hembeti. Na hivyo mimi nikawa nimechukuliwa naye na ndugu zangu pia wengine wamechukuliwa na mashangazi zangu na kadhalika na kadhalika, ambapo kule au upande wa mama tulimwacha dada yetu mkubwa ambaye Yeye alikuwa na matatizo ya kiafya ya hapa na pale. Na hivyo mimi niliweza kutolewa pale na kuelekea Embeti moja kwa moja, ambayo baba yangu huyu mkubwa yeye si Ahmadia, lakini kwa hakika aliweza kutulea watoto wengi, ikiwemo hata mtoto huyu wa marehemu baba yangu ambaye alikuwa ni baba yangu mdogo ambaye alikuwa ni Ahmadia, Bwana Jafari Ismail, pia mtoto wake alikuwa amemlea yeye. Kwa hiyo na mimi nikiwa miongoni mwa watoto ambayo alionilea, lakini nimelelewa pale kijiji cha Embeti. Kwa kweli hakuna jamaati au Ahmadia, na sikujua tu kwa maana kwamba kuna Waislamu wanaoitwa wa Ahmadia katika hali ya makuzi yangu, kwa maana kuanzia alipofariki mzee 93 na 95 nimeanza shule pale Embeti mpaka namaliza 2001 darasa la 7, na kwa hakika mpaka najifundisha au baada ya kumaliza darasa la 7 kwa msaada wa Mwenyezi Mungu niliweza kufaulu kwenda sekondari moja inayojulikana kama Dibamba Secondary School, ambao kwa hakika niliweza kuenda, lakini ingawa sikumaliza shule ile kutokana na changamoto mbalimbali ambazo mzee wangu wakati ule alikuwa nazo. Kwa maana kwa hakika mzee wangu alikuwa ni mtu ambaye kweli alikuwa anapenda mimi mwanae nisome, kwa maana baba yangu mlezi alionilea, baba yangu mkubwa. Lakini kwa hakika sawa na hali ile ambao kwa hakika tayari na mimi nilishakuwa mtu mzima, kwa sababu wakati ule kulikuwa kama mnavyoona miaka ile ya 2001 kulikuwa na ada za kwenda kulipia shuleni, jambo ambalo mzee wangu alikuwa ni mwenye kushughulika tu na uganga. Yeye alikuwa mzee wangu alionilea alikuwa ni mganga wa kienyeji ambaye shughuli zake alikuwa anafanyia Dar es Salaam. Na kwa hakika alipokuwa anakwenda Dar es Salaam basi anakaa miezi kadhaa ili kutafuta chochote kutuletea sisi kule kijijini, kwa maana alikuwa na wake watatu. Na kwa hakika maisha yake yalikuwa kabla ya hapo yalikuwa ni mazuri, ambayo kwa hakika watoto ambao alikuwa anatulea tulikuwa ni wengi. Lakini baada ya kumaliza mtoto mmoja mmoja na kila mtoto kujitegemea mpaka tunabakia kama mimi nimemalizika katika malezi yale, kwa hakika hali ya mzee ilikuwa ni ngumu ya kipato, na hata mimi katika kusoma kwangu kulikuwa ni hali ngumu, kwa sababu nilikuwa narudishwa nyumbani mara kwa mara kwa ajili ya ada au kwa ajili ya hela ya kwenda kufanyia tuition, kwa sababu kwanza nilichelewa. Kwa hiyo na mimi baada ya kuona vile, kwa hakika nilimshauri mzee kwa moyo wangu wote na kwa moyo wangu wote kuridhia, kwa maana mzee, mimi naona ni tafutie shughuli ya kufanya, kwa maana niweze kujifunza tu ufundi huwashi ambao mimi niliupenda, niliuchagua, anipeleke ili niweze kujifunza. Lakini shuleni kwa hakika kwa hali hii mimi niko radhi baba, nitaacha kwa sababu ya hali ya namna hii. Ingawa yeye hakufurahikiwa akisema kwa maana wewe ni watu watayasema kwa vile si mtoto wangu mzazi, afadhali ningewafanya hivyo kwa watoto wangu wazazi. Kwa hiyo mimi nitakusomesha katika hali hii ya ujanja ujanja. Lakini mimi nikasema baba, maneno haya ninayosema yanatoka kutoka moyoni mwangu. Kwa hiyo naye alinitafutia fundi ambao wakunifundisha ujuzi ule, na alhamdulillah nikawa ni mwenye kujifunza ufundi ule na nikaweza. Na kwa hakika hata nyumba yake ambayo kwa hakika ilikuwa haikumalizika, kwa msaada wa Mwenyezi Mungu mimi ambapo niliimalizia. Lakini baada sasa ya kuweza jambo hili, mzee wetu kwa hakika aliyotulea naye alikuwa anapenda dini, ambaye kwa hakika yeye alikuwa kama nilivyosema ni Muislamu Msuni, lakini alikuwa anapenda dini na alikuwa anapenda watoto zake tusome madrasa. Lakini kama unavyoelewa katika mazingira ya pale au mazingira ya vijijini au mazingira ya Wasuni ambao wanapatikana vijijini, hatukuwa na mwamko, na hasa ukizingatia katika kijiji kile tulikuwa tunaambiwa wale wanaoenda madrasa basi kwa hakika ni mashehe tu wa kula ubwabwa. Kwa hiyo mimi binafsi nilikuwa sipendi nikienda madrasa na nikirudi vijana au watoto wenzangu wananiambia hao Watu wanatuzomea kuonekana ni watu wa kula ubwabwa, kwa sababu mashehe wa kule ndio wanavyojulikana kuwa mashehe ubwabwa. Kwa hiyo ingawa mzazi wetu huyu aliweza kutuhimiza, kwa sababu yeye alikuwa anapenda dini na alijenga msikiti wake kabisa ambao ulijulikana kama msikiti wa Mzee Makala akiwa na rafiki yake, na kwa hakika alikuwa analeta vitabu mbalimbali vya dini tukufu ya Kiislamu na kutuambia kwa maana yeye analeta lakini faida haioni kwa watoto wake, na aliweza kusema kama kuna mtoto yangu wowote ambaye ataweza kujitokeza labda atapenda dini, basi atamgharamia. Kipindi kile yeye akizania kule Zanzibar ndiko ambapo kunapatikana dini hasa, na wakati wote yeye redio alikuwa akisikiliza ni Izala ya Zanzibar, kuona kwa maana kule kuna elimu kubwa inayopatikana kuhusiana na masuala ya dini. Na hivyo alituita sisi watoto wake na kutueleza kama kuna mtoto yoyote anaotaka dini, basi mimi nitamgharamia na kumpeleka Zanzibar kwa ajili ya kupata masomo ya dini. Lakini katika watoto wake hakuna hata mmoja ambaye amekubali kwenda kusomea au kutaka udini kutokana na hali halisi ya pale inavyo katika kijiji kile.
Mwalimu Ramadhani, naona umetufungua walau kwa ukurasa wa kwanza juu ya historia yako, maana ni kweli watu wengi walikuwa nafikiria kwamba wewe ni mwalimu Ahmadia wa kuzaliwa na si wa kujiunga. Kwa hiyo nafikiri hapo umeshaanza kutufungua kwa hatua ya kwanza, jinsi ulivyotuelekeza kwamba baba alikuwa Muislamu lakini mama alikuwa Mkristo. Lakini hali kadhalika akatueleza kwamba ni katika familia yenu ama katika tumbo lenu mlizaliwa watoto watano, nawe ukiwa kama mtoto wa tatu katika tumbo lenu. Hali kadhalika ingawa naye mzee alikuwa na watoto wengine kwa nyumba zingine, lakini katika tumbo lenu mlikuwa watoto watano. Hilo umeshatujuza alhamdulillah. Lakini pia ukatupa historia moja. Sasa nataka sasa hapo napo kidogo ulibidi sasa utuchambulie kwamba mzee alijua jumuiya kutoka kwa ndugu yake, kwa kaka yake, kwa mdogo wake Bwana Jafar Ismail ambaye kwa sasa ni marehemu. Sasa ukatueleza kwamba naye baba alipata umauti siku moja na Bwana Jafari ambaye huyu ni ndugu yake, na ukatueleza kwamba mzee alikuwa anasumbuliwa na homa ya kimeo, lakini alikuja kwa kakake kuja kujiuguza, na mwisho wa siku wote wawili walipata mauti na yule kakake, kwa maana muuguzi wake. Sasa huyu muuguzi wake naye alikuwa anasumbuliwa na nini?
Kwa hakika baba mdogo ambaye namuita mdogo wa baba yangu Bwana Jafari Ismaili, kwa hakika yeye alikuwa ni mzima, kwa sababu tunaambiwa na wale ambao waliokuwepo wakati ule, kwa maana mzee huyu ambaye homa ilimkuta ghafla tu ya hali ya tumbo, wakati huu akitokea sokoni Mkuyuni. Kwa maana wale ambao tunakaa kule Mkuyuni, hasa kule Mkami ambapo jamati ipo, kwa hakika huwa mahitaji yao wanakuja kuchukua sokoni Mkuyuni, na hivyo hata na yeye ilikuwa ni siku ya Jumapili ambapo alishuka na kwenda sokoni Mkuyuni kwa ajili ya kupata mahitaji, lakini wakati anarudi anapandisha kuelekea nyumbani kwake, njiani kwa hakika aliweza kujisikia vibaya, kwa maana afya yake ikawa imekuwa si nzuri kiasi kwamba ameshindwa kufika kule nyumbani, na hatimaye alijikongoja mpaka katika shamba lake ambapo lipo karibu, aliko mbali na nyumbani kwake, na alikaa pale katika kivuli cha mwembe, na anapopita mtu fulani wa njia tu alimwagiza aende akawaitie watoto wake ili waje kumchukua pale na kumpeleka nyumbani. Kwa hiyo chanzo cha ugonjwa ulikuwa ni hiki, ambapo ni ghafla tu ambayo wakati anarudi kutoka sokoni hali yake haikuwa nzuri, na hivyo walipomchukua kwenda naye nyumbani, walipomfikisha, kwa hakika hali yake iliendelea kuwa sio nzuri, na kwa hakika baada ya muda mfupi mzee huyu aliweza kufariki dunia. Kwa maana alianza kufa huyu mzima ambaye ni baba yangu mdogo, na kwa kuwa kulikuwa na nyumba tofauti tofauti na kule ambapo aliwekwa baba yangu mimi, Na hivyo watu walipokuwa wanashughulikia habari ya umarehemu wa huyu, na walisahau kule namna ya mgonjwa maendeleo yake yakoje, lakini walipokuja kuweka mambo sawa na kuweza kukumbuka kwenda kumwangalia mgonjwa ambaye ndiyo baba yangu mimi katika chumba kingine, ndipo walipokuta naye ni marehemu, kwa maana ameaga dunia. Kwa hivyo hivi ndivyo niseme, kwa maana huyu baba mdogo ugonjwa wake ulivyomkuta na kifo chake kilivyomkuta, kwa maana si kwamba alikuwa labda ana ugonjwa maalum ambao kwa hakika alikuwa anasumbuliwa kama mzee wangu mimi, bali ugonjwa wake yeye ulimkuta katika hali ya ghafla ambapo alikuwa anarudi kutoka sokoni Mkuyuni.
Mwalimu, umetuelekeza kwamba sasa baada ya kufariki wazee wote wawili wakazikwa siku moja, ukachukuliwa na babako mkubwa ukapelekwa katika masomo ya ufundi. Ni ufundi gani ambao ulisomea mwalimu?
Mimi baada ya kulelewa kule kwa baba yangu mkubwa na kumshauri kuhitaji kazi, tayari nilishaeleza kwa maana na nilitaka nijifunze kazi ya uashi, kwa maana fundi kujenga ujenzi, na hivyo alinipeleka kwa fundi kama nilivyosema wakati huo ilikuwa ni hali ngumu, kwa hiyo hakuweza kunipeleka VETA moja kwa moja, bali alinitafutia fundi ambaye kwa pale alikuwa ni mzoefu wa shughuli ile ya ufundi, na hivyo alimkabidhi, na kwa kuwa fundi yule tulikuwa na uhusiano katika hali fulani ya kiukoo, na hivyo alikuwa anatembea na mimi kama ndugu na kunipa ujuzi mpaka nilipokuwa Mungu amenisaidia, kwa maana nina uwezo wa kuweza kujenga peke yangu. Na hivyo ndivyo ambavyo nilivyoweza kuanza maendeleo ya kazi yangu hii ya ujenzi. Na kutokana na kazi yangu hii ya ujenzi ndipo ambapo kaka yangu ambaye baba mdogo yani baba marehemu baba Jafari Ismaili ana mwanaye anayoitwa Ismail Jafari, ambaye huyu ndiye aliyoniandikia barua wakati ule mwaka 2005, kwa maana ananihitaji kwa sababu yeye alishaanza msingi wa nyumba kujenga, na kwa hakika mafundi walikuwa wakimsumbua, na hivyo aliniandikia barua kama mdogo wake ili niweze kwenda kumsaidia juu ya ujenzi ule wa nyumba. Na mimi nilipoipata barua ile, kwa hakika nilifurahi na niliweza kuhangaika kufanya jitihada kutafuta nauli, kwani kutoka wilaya ya Turiani kwenda Mkuyuni kwa hakika ilikuwa inahitajika nauli ya kutoka kule mpaka Morogoro mjini, kutoka Morogoro mjini kwenda Mkuyuni. Na hivyo niliweza kumweleza baba yangu ambaye alikuwa ananilea, na kwa hakika baba yangu alikuwa ananipenda sana na alikuwa hataki mimi nitoke au tuachane mimi na yeye au niwe mbali na yeye. Na aliposikia barua hii kwa hakika alikuwa na huzuni, lakini aliweza kuniruhusu kwa sababu yule ni kaka yangu na anajua kwa maana wale ni watu wazuri. Na hata yeye alinipa usia kwa maana mwanangu, umeshakuwa mkubwa, kwa maana kaka yako huyu aliyokuhitaji si mtu mbaya, kwa maana lakini aliniambia kwa maana hao ni makadiani, ni watu wazuri tu, wala sio watu wabaya, na kwa kuwa wewe una akili timamu basi utaweza kujionea. Aliweza kunipa historia kwa ufupi wa wazazi wangu walivyofariki, jinsi ambavyo Waahmadia walivyoweza kujitolea juu ya, hata yeye aliona ni maajabu watu wanavyojitolea juu ya kuandaa masuala zima ya kuzika. Na hivyo alinieleza habari hii, na mimi nikamwambia ni sawa baba, mimi nakwenda, lakini mimi sidhani kama nitaingia katika jumuiya hiyo ya Waislamu wa Ahmadia au Makadiani. Mimi nakwenda kumsaidia kaka tu habari ya kujenga, na nikimaliza hapo basi narudi katika kijiji chetu hiki au narudi hapa nyumbani. Basi akanambia nenda mwanangu, na kutakia safari njema. Na mimi kweli nimefunga safari kuandaa vyombo vyangu na kwenda mpaka Mkuyuni. Hiyo ilikuwa ni mwaka 2005 ambapo kwa mara ya kwanza mimi nakaa katika eneo lile la Mkuyuni, kwa maana upande wa baba yangu mdogo huko juu. Kwa hakika sasa kule ndiko ilikuwa chimbuko la mimi kujiunga na jumuiya hii ya Waislamu wa Ahmadia.
Kwani kwa hakika nilipofika nyumbani kwa kaka yangu niliona maajabu ya kwamba unapofika muda wa sala, basi kwa hakika watoto wadogo, dada na wote kwa ujumla familia ile wanaenda kusali, jambo ambalo hata mimi nilijisikia huzuni kuonekana wenzangu wote wanakwenda katika hali ya kusali na mimi nikiwepo, na akiwepo mdogo wangu mmoja ambaye tulikuwa tunafanana katika hali ya umri, ambaye na sasa hivi naye ni mwalimu wa jamaati, Mwalimu Aktari Jafari, ambaye kwa hakika yeye tulikuwa tunashughulika wote katika masuala ya kujenga, kwa maana kujenga foundation, msingi wa nyumba, kumalizia na kuanza juu. Kwa hiyo ilinivuta mimi nilipoanza kuona mazingira na jinsi wanavyojifunza. Wakati huo mimi 2005 sijui hata halifu kuisoma, kwa maana sijajua tu misingi yote ya dini tukufu ya Kiislamu. Kwa hakika nilikuwa naona faraja, na kwa kuwa nilikuwa naweza kusoma Kiswahili, na hivyo nilikuta vitabu mbalimbali na niliweza kuvisoma. Kwa hakika kila nilivyosoma na nilipata maswali mengi ya kuwauliza na wao wakawa wanajibu, na kwa hakika hali ilivyozidi kuendelea siku hadi siku nilikuwa navutika. Na kwa hakika tulipokuwa tunashuka chini ambapo jamaati ya Kibwaya ndiko kulikuwa na mwalimu Abdulatifu Ngalombe ambaye alikuwa ni mwalimu wa kule Mkuyuni, naye pia aliweza kunieleza au kunipa maneno au mahubiri juu ya jumuiya hii ya Waislamu Ahmadiyya aliponiona mimi naenda kusali au nafuatana na ndugu yangu huyu Aktari Jafari kwenda msikitini kusali mara kwa mara, basi akawa ananieleza jamaati hii ya Ahmadiyya iko namna gani, uzuri wake ni nini. Kwa hakika mimi baada ya kuona hili, kwa sababu kwanza niliposikia kwa maana jumuiya ya Waislamu Ahmadiyya inakataza itima, kwa hakika nilikuwa moyo wangu unafurahi sana, kwa sababu kuanzia hapo awali nilikuwa naichukia habari hii ya itima, ingawa wazazi wetu walikuwa wanatulazimisha au wanatueleza bila kula itima basi hata wewe unapokufa watu hawezi kuja kula itima katika shughuli yako. Na kwa kuwa baada ya hapo mimi kujiunga na jumuiya hii ya Waislamu, baada ya kuona kwa maana kwa hakika mimi kwa kuwa tayari nimeshaona ukweli uko wapi na jinsi wanavyosali, napenda jinsi ambavyo wanavyoshirikiana, kwa hakika mimi niliweza kujaza baiati katika mwaka huu 2005. Na kwa hakika kuanzia hapo kulikuwa na mzee mmoja anaoitwa kama Ismail, mzee Mushehe, ambaye kwa hakika huyu naweza kusema ndiye mzee pekee ambaye kwa hakika ameweza kuniimarisha katika hali ya kiroho, kwani ingawa nilijaza baiati lakini nilikuwa na wasiwasi, kwa maana kweli hii ni jumuiya ni ya kweli ama kweli mimi nitapotoka, nitakaporudi kule nitasemaje, nitafanyaje. Kwa hiyo nilikuwa na hali ya uofu katika hali ya namna moja ama nyingine. Lakini mzee huyu alikuwa ana nipa malezi yaliyokuwa bora, na kwa hakika nilikuwa naona wivu sana, au nilikuwa naona huzuni pale ninapowaona vijana wadogo wa kule wanaweza kusoma Qur'an tukufu, ili hali mimi mkubwa mzima takriban na miaka 21 au na 2 nilikuwa siwezi kusoma hata alifu. Kwa hiyo kwa hakika niliweza kuwa na tamaa sana ya kusoma, na kwa hakika katika fikra yangu nilikuwa najiuliza, hivi kweli mimi Muislamu nitawezaje kusoma Qur'an tukufu? Kwa sababu alikuwa na marafiki wa Kristo walikuwa wanatueleza nyinyi ni Waislamu lakini hamwezi kusoma kitabu chenu, wakati sisi tukikuletea kitabu chetu unasoma. Sasa si bora uje huku. Sasa nilikuwa najiuliza mara mbili mbili, mimi nitaweza kweli? Lakini kikiangalia kitabu changu jinsi naita makorogo yalivyokorogwa, mimi siwezi kitu. Kwa hiyo nilikata tamaa kabisa ya kujua kwa maana kwamba mimi ipo siku nitaweza kusoma Qur'ani tukufu. Lakini mzee huyu aliniambia wala hakuna tatizo, kama ukihitaji mimi nitakufundisha na nitakupeleka, sisi tuna chuo pale Morogoro Ahmadiyya. Kwa hiyo mimi ningependa uende ukajiunge na chuo hiko ili uweze kupata mafunzo zaidi na elimu zaidi ya kidini. Na kwa kuwa ndugu yangu huyu ambaye nilizomzungumzia Bwana Aktari Jafari, yeye alihitajika aende akaanze jamia mwaka 2006, na hivyo mzee huyu alipendekeza na mimi mwaka 2006 nikaanze jamia. Lakini kwa hakika mimi Kama nilivyosema, nilikuwa sijui kitu, hata alifu sijui kusoma. Niliona kwa maana au nilimwambia mzee, kwa hakika mimi sitaweza kwenda jamia au chuoni wakati hata alifu siwezi, hata ya salna bado sijaiweza. Mimi ningeomba mwaka huu niweze kujifunza tu ya salna na mambo mengine, ili ninapokwenda kule niwe na mwangaza wa kuweza kusoma ya salna. Na mzee huyu alisema basi hakuna tatizo, mimi nitakuwa pamoja nami. Ingawa wakati huo sasa mzee, kaka yangu nilioenda kumjengea ile nyumba aliweza kusimama sawa na uchumi, lakini mimi sikuweza kurudi nyumbani kutokana na kupata elimu hii ambayo mzee huyu alikuwa ananipa, kiasi kwamba mimi nilikuwa nalala kwake, kwa maana naamka asubuhi ni kusoma, baada ya kusali basi kama kuna matunda tunakula, baadaye ni kusoma.